Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaanza sura ya 6 katika Nguu za Jadi, ukurasa 164. Siku chache tu kabla ya uchaguzi lilitokea jambo lililowavunja moyo wafuasi wa Lonare. Jambo hilo liliwatia jitimai na kiwewe. Mahangaiko yakawaandama usiku na mchana. Lonare alitoweka kama moshi. Hakuna aliyejua yuko wapi. Mara ya mwisho kuonekana alikuwa akifanya mazoezi ya viungo kwa kukimbia karibu na maskani yake. Alifanya mazoezi haya kila jioni kama ibada, jambo ambalo walinzi wake walidhani halikuwahitaji kumlinda. Habari za kutoweka kwa Lonare na kutoonekana katika hadhara za kisiasa liliwafadhaisha wafuasi wake. Lilifadhaisha taifa nzima. Watu wakaingia katika msako mkubwa. Walisaka kila mahali, hata hospitalini na kwenye makafani. Hawakumuona wala kumsikia. Magwasha na mumewe pia waliingia katika msako huo. Taharuki ikawavaa wakihofia usalama wa Lonare. Katika kusaka kwao, kiatu cha Lonare na saa yake ya mkononi vilionekana kando ya njia iliyoelekea kwake. Kupatikana kwa vitu hivi kukawatia hofu zaidi. Wafuasi wake wakawa kama kondoo waliopoteza mchungaji. Wakaanza kutawanyika huku na huko. Magwasha na Mbugulu wakaagua kilio walipopata habari za kupatikana kwa vitu vya Lonare. Maskani ya Lonare sasa yalijaa umati wa watu, wengine wakiomboleza na wengine wakiagua vilio, utadhani kifo kimezuru makazi yao. Vyombo vya habari vilishinda vikitangaza kutoweka ghafla kwa Lonare. Magazeti yakatapakaza habari za Lonare, mengine yakiwavunja moyo watu kwa kutangaza kuwa huenda hayuko hai. Haiwezekani. Sasa tutakuwa wageni wa nani? Waketwa tutashika mti gani? Magwasha alilia kwa huzuni ziliposalia siku mbili kabla ya uchaguzi mkuu. Wafuasi wa Lonare waliita mkutano mkubwa ili kujadili hatua za kuchukua. Kampeni zilikuwa zimefikia kikomo. Watu wakasubiri tu kupiga kura. Ikaamuliwa kwamba watampigia Lonare kura licha ya kwamba haonekani. Hatuwezi kukatiza juhudi za kumsaka. Tutampigia Lonare kura aweko hawasiweko, Sauni alitamka katika jumuiko hilo. Kweli kabisa, hatuwezi kuwapa wapinzani wetu nafasi ya kutuponda. Kura tutampigia Lonare au vipi? Aliuliza Sangura. Ndiyo, watu wakakubali kwa mwitiko mmoja kwamba siku ya kura wangempigia Lonare hata kama hakutokezea. Lakini sauti kali ikasikika katika ule umati ikisema, jamani, mbona mnaita umma beleshi? Hamuoni kuwa Lonare hatarudi? Siku mbili kabla ya uchaguzi na bado mnadhani atarudi? Mbona mnakataa kukubali ukweli ulio mbele yenu? Kwa dakika chache watu walikuwa kama walionyang'anywa ndimi. Hakuna aliyetamka neno. Kisha ghafla bin vu, hali ikachafuka. Watu walipiga kelele na kururuma huku wakimsaka aliyetamka maneno hayo. Vurumai likashamiri, vumbi likatifuka. Msaliti, mdukizi, Sakumbimbi, sauti zikahanikiza. Utulivu ambao ulikuwepo awali ukageuka kuwa tandambelua. Msako wa kumsaka yule aliyedhaniwa kuwa msaliti ukaanzishwa na kuendelezwa hadi katika makazi ya watu. Hakuonekana. Akasalia kuwa simulizi vinywani vya wafuasi wa Lonare. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu na siku ya uchaguzi ikawa imekaribia, baadhi ya wafuasi wa Lonare walivunjika moyo. Huzuni yao ikageuka na kuwa ghadhabu. Wakaanza kumdhihaki na kumsuta Lonare. Wengine walimwita mwoga na kigeugeu, wengine nao wakisema alipewa mlugula na Lesulia ili ajiondoe kinyemela kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Wakamwita msaliti na asiaminika. Haya yote yalipokuwa yakiendelea, wafuasi wake wa karibu walizidisha juhudi za kumsaka Lonare. Juhudi hizo zikaendelezwa hadi nchini kote. Msako huo haukuzaa matunda. Iliposalia siku moja kabla ya uchaguzi, Lesulia na watu wake wakaanza kusherehekea. Walijua sasa hakuna upinzani kwa kiongozi wao. Lesulia akatoa taarifa iliyokwenda kinyume kabisa na sheria za nchi. Alisema kwamba kiti cha mgombea nafasi ya mtemi katika chama cha ushirika kifutuliwe mbali, kwani hakina mgombea yeyote. Hili liliukasirisha wafuasi wa Lonare. Wakaamua liwe liwalo, wangempigia kura hata kama hayupo. Kwa wafuasi wake wa karibu, Chakula kikawa hakiliki. Nyumbani kwa Magwasha na Mrima kukajaa watu kutoka mbali. Walifika kujua kama kuna habari zozote za kupatikana kwa Lonare akiwa hai au maiti. Magwasha alidhoofika kwa mawazo, akashukuru kuwa mumewe aliwapeleka watoto wao Degoni kwa babu yao kabla ya uchaguzi. Hawakutaka wakae mjini kushuhudia maovu yaliyokuwa yakiendelea. Hawakutaka watoto waone wazazi wao wakisononeka kutokana na kutoweka kwa Lonare. Magwasha sasa alielewa fika kwamba jambo mbaya mno lilimkumba Lonare. Hakutaka kulitaja, lakini liliandikwa pia kwenye nyuso za wafuasi wake. Hakuna aliyethubutu kulitamka. Waketwa wakayapungia mkono matumaini ya kumpata Lonare. Hatuwezi kukata tamaa kabla hatujafahamu yaliyomfika Lonare. Hakuna ajuaye alipo na hatujaambiwa na yeyote kwamba atarejea. Lakini nawasihi tuwe na subira, kwani kuvumilia kuna gharama. Ndugu zangu, kura tutampigia Lonare liwe liwalo. Mwamba aliwaeleza wafuasi wa Lonare waliojaa sisisi nje ya mahakama baada ya uamuzi kutolewa. Aliwashauri siku ya kupiga kura wajitokeze kwa wingi ili kuonyesha umoja wao. Wafuasi wa Lonare walishangilia uamuzi huo, wakaapa kutekeleza haki yao ya kikatiba. Ijapokuwa walishangilia na kujishajiisha, mioyo yao ilikuwa mizito. Sauni na Sangura walizidisha kuwapa wafuasi hao matumaini. Mashauri na wenziwe wakatoa matangazo mfululizo katika vyombo vya habari kwamba wafuasi wa Lonare wajitokeze kumpigia kura. Magwasha na Mbugulu nao wakaingia katika harakati za kushawishi vijana na wanawake. Waliwaambia wajitokeze kwa wingi dhidi ya penyenye kwamba Lonare hayupo tena duniani. Jioni ilibisha. Ilikuwa jioni kabla ya siku ya uchaguzi. Magwasha alikuwa amejikunyata kitini nje ya nyumba yao. Mumewe alikuwa akisoma gazeti. Alisonya kila mara Lesulia aliporipotiwa kutoa habari kuhusu ushindi wake hata kabla ya uchaguzi kufanywa. Lesulia nadhani ameshachukua kiti tayari? La haula. Ajabu ya askari anayejisifu kuwa ameshinda vita kabla hata kwenda vitani. Mrima alijisikia kutamka. Ah, ameshashinda tayari mume wangu hata kabla ya vita. Ushindi wa mteremko tu, ushindi wa bwerere. Ushindi asiulalia wala kuamkia. Ni sawa na kupewa taji kwenye sahani ya fedha, alitamka Magwasha bila kuwazia aliyonena. Alishika tama, machozi yakamdondoka, kama si jembamba likaanza kumtoka. Akalipenga huku akitikisa kichwa. Alitazama upande wa machweo ya jua. Rangi ya udhurungi iliyochanganyika na nyekundu iliashiria mwisho wa siku nyingine. Iliashiria pia mwisho wa matumaini yao, kwani siku iliyofuata ni uchaguzi. Tayari jua lilikuwa likiagana na mbingu na kuupisha usiku uliojaa huzuni. Magwasha akahisi kibaridi kikali mwilini. Sasa alifahamu fika kwamba Lonare katu harudi. Nafsi yake ilitaka kuukabili ukweli huu, lakini moyo ulikataa. Moyo wake ukazidi kumrai na kumkumbusha kwamba uvumilivu ndio ujengao imani. Alipokuwa akiwazia hili, Mrima aligeuka na kumwambia, Magwasha mke wangu, lazima sasa tuukabili ukweli. Hatuna jingine. Kauli ya Mrima ilimsukasuka Maongo. Akajua kwamba wakati umefika wa kuukabili ukweli ingawa mchungu. Hakutamka neno. Alijizoa kutoka kitini, akafululiza hadi kitandani. Hapo alijifunika shuka gubigubi, machozi moto yakimtoka kuwili. Siku iliyosubiriwa nchini kote Matuo iliwasili. Ilikuwa siku ya siku. Ilikuwa siku ya kuamua mshindi na mshindi kwa wagombea viti wa Matuo. Lakini kwa Lesulia ilikuwa siku ya kusherehekea mwanzo wa awamu nyingine ya utawala wake. Wafuasi wake walijitunua vifua. Walitangaza hadharani kuwa Lesulia ameshavalishwa taji. Alfajiri na mapema, miale ya jua ilianza kuremba mbingu kwa rangi nzuri za kuvutia. Ilikuwa siku nzuri ya Mungu, siku iliyotarajiwa kuleta raha au karaha kwa wananchi wa Matuo. Hadi wakati huu hakuna aliyekuwa na habari zozote kumuhusu Lonare. Wengi sasa walikata tamaa ya kupatikana kwake. Baadhi ya wafuasi wake wakaelekea kwenye vituo vya kupiga kura shingo upande. Wengine wakashika shughuli zao kwani walikata tamaa. Ndoto ya kumuona kiongozi wao ilikuwa imedidimia DDD.
Tayari kwenye vituo vya kupiga kura milolongo mirefu ya watu ilionekana. Kuna waliobeba hata vigonda vya kukalia ili kupunguza machovu ya kusimama. Kuna walioeleka watoto migongoni mwao wakidhani wataonewa huruma na kuachiwa nafasi wapige kura. Wako wale waliotolewa hospitalini wakiwa bado wanaugua magonjwa mbalimbali ili wapige kura. Wengine wakijikokota kwa maumivu, wengine wakiwa kwenye viti vya magurudumu, wote wakielekea katika vituo hivyo. Maajuza na mashaibu hawakusalia nyuma. Waliinamia mikongojo yao huku makunyanzi ya uzee yakidhihiri maungoni. Nao pia wakisubiri kupiga kura, ili mradi kila aliyekuwa na kadi ya kupiga kura alifika kituoni. Magwasha na mumewe walidamka asubuhi na mapema. Hata wao walitaka kuwahi mapema kabla ya kutatizwa na milolongo mirefu ya wapiga kura vituoni. Mioyo yao ilikuwa mizito. Wazo la kukosekana kwa Lonare siku hii likiwatesa akilini.